Kucheka na kukununia kwao vina sababu. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Wakati Juvenali Habyarimana alipoingia madarakani kwa kumpindua muasisi wa taifa Gregoire Kayibanda mwaka 1973, rafiki zake na wahisani wakubwa ilikuwa Ufaransa. Waliupa utawala wake kila usaidizi muhimu, silaha, fedha, mafunzo na vitu vingine vingi kuifanya serikali yake kuwa imara na tishio kwa kipindi kirefu. Na walimlinda kwa hali na mali. Miaka ya 90 mwanzoni, baada ya uasi kuchemka chini ya Rwandan Patriotic Front RPF dhidi ya majeshi ya serikali ya Juvenal Habyarimana ambaye tayari alikuwa marehemu baada ya ndege yake kulipuliwa kwa rocket wakati ikijiandaa kutua jijini Kigali, Ufaransa ilijiondoa upande wa serikali. Kutoka kuwapa msaada wa silaha kali na zenye nguvu kijeshi hadi kuwadanganyia baruti feki zisizo na msaada wowote kivita, wakiwashauri viongozi waliosalia kuhamia mkoani kujipanga upya kwa ajili ya kurejea kwa nguvu na kuitoa Kigali iliyokuwa hatihatini kuangukia mikononi mwa Inkotanyi. Viongozi hao walifuata ushauri wa rafiki zao kukimbilia upande wa magharibi mwa nchi. Hatimaye serikali ya Habyarimana ilifurumushwa madarakani na vijana wa RPF chini ya Meja Jenerali Paul Kagame. Mwaka 1965 Joseph Mobutu, aliyejibadili jina miaka 6 baadaye na kuwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, alijitawaza utawala wa taifa la Kongo, nchi aliyoiongoza kwa zaidi ya miongo mitatu kama mali ya familia, sawa kabisa na alivyofanya Mfalme Leopold enzi za ukoloni. Miongoni mwa rafiki zake wakubwa na wa kipekee sana ilikuwa Wafaransa waliomletea champagne, maji ya kunywa, nguo za bei kubwa na vifaa vingine kwa ndege kubwa ikiwemo Concorde kijijini kwake Gbadolite, kaskazini mwa Kongo, mpakani na Jamhuri ya Afrika ya Kati na Kinshasa kwenyewe. Walimpenda sana wakimlinda na kumpa kila aina ya uwezo na ulinzi vilivyomwezesha kuishi kama yuko peponi, huku raia wake wakifa kwa mdororo wa huduma za kiutu kama madawa ya kutibu binadamu hospitalini, umaskini wa kutupwa na uduni wa miundombinu. Askari wake walimuua yeyote, walibaka au kupora yeyote na hawakufanywa chochote. Mwaka 1996 uasi dhidi yake ulipoanza ukiongozwa na hasimu wake Laurent Desire Kabila, Wafaransa wale wale waliokuwa upande wake kwa miaka zaidi ya 30 walimpa kisogo. Mwaka 1997 akalazimishwa kuikimbia nchi aliyoitawala muda mrefu kwa ndege, akiponea chupuchupu kutiwa mbaroni na majeshi ya Mzee Kabila na washirika wake Uganda, Rwanda, Angola, Zambia na kuendelea. Enzi ya Mobutu ikaisha, akafia uhamishoni miaka kadhaa baadaye. Unajifunza nini? Mzungu hana rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, ana maslahi ya kudumu. Akikuchekea chekea na sababu kubwa na ya msingi mno kufanya kuwa hivyo. Ukiona anakununia na kukusema vibaya, fahamu kuwa namna hii au ile kuna vitu unamnyima, au kuna unavyobana yeye kupata atakacho, au wana vitu wanakutumia kuvifanikisha, au vyote vitatu pamoja. Utakuwa swahiba wao wakikusifu na kukupa kila kitu, wakikukenulia meno na kukuinua kwa namna zote, hata mahali ambapo wewe mwenyewe unaona haustahili. Lakini kumbuka, wana faida kubwa patayo itokanayo na kuwa karibu na wewe. Mifano hai ipo kutufunza. Badala ya kurudia au kuendeleza makosa ya kihistoria, tujisahihishe. Afrika sio bara la wapumbavu. Kila siku kutumiwa kama mfano hai wa kubadili taswira ni sisi kuamka na kutambua, licha ya kuhitaji uhusiano na watu wa mataifa mengine ikiwemo Ulaya na Magharibi, lakini bado tujiulize ni wa aina gani, katika maeneo gani, na kwa lengo au dhumuni gani. Hatuwezi tu kuwa karibu bila kujua faida, maana, sababu au mtindo wa ukaribu huo. Hawacheki kijinga, hawanuni kijinga. Kila wafanyacho kina kusudi Ni bora kujitenga kama kisiwa cha Korea Kaskazini kuliko kuchekewa na wazungu ambao hawacheki bila sababu. Lazima kuwe na sababu inayowachekesha au kuwafanya wanune. Nakumbuka kauli ya mkuu wangu katika ukuu wa Mwafrika, mwana mapinduzi ya kweli, ambaye hakupenda unafiki na kuchekeana hovyo na mabeberu, lakini ghafla wakamnyamazisha milele tusimuone tena. Mfalme wetu John Pombe Joseph aliwahi kusema hivi: ukiona adui anakusifia basi rudi nyuma ujitafakari ni wapi umekosea, lakini ukiona anakuchukia basi unajua hapa nimempiga kisawasawa. Viongozi wetu wa Afrika wana shida moja kubwa ya kujitekenya na kujichekesha bila sababu mbele ya mzungu. Haingii akilini kuwa Afrika kuna rasilimali za kila aina na utajiri mkubwa ambao Mungu ameibariki Afrika, lakini kila uchwao viongozi wa Afrika wako nje ya bara la Afrika kuomba misaada na mikopo ya wazungu ambao hawana rasilimali kama tulizonazo Afrika. Swali tunalojiuliza ni hili hapa: kwani mzee Gaddafi aliwezaje kuitoa Libya kwenye umaskini na ikawa haidaiwi na yeyote yule? Ikafikia mahali yeye ndiye aliyekuwa anakopesha nchi za Afrika mikopo mikubwa bila riba. Hapo ndipo unagundua kuwa Afrika hatuna viongozi, ila tuna wasimamizi wa mali za Waafrika. Wazisimamie zikiibwa na mabeberu, tena kwa kuwekewa na ulinzi kabisa, huku wakibeba madini yetu, wakibeba wanyama wetu, wakibeba magogo yetu. Yaani viongozi asilimia kubwa sana wa Afrika ni vibaraka wa mabeberu kuwasaliti watu weusi wenzao. Afrika tuna dhahabu, almasi, shaba, kopa, silver, madini ya zinc, aluminium, titanium, platinum, coltan, cobalt kwa ajili ya kutengeneza injini ya jeti, sumaku, iPod, iPad, simu janja, yani smartphone na kompyuta. Tuna madini ya fedha, tuna uranium ambayo ilitumika kutengeneza bomu la nyuklia lililolipua majimbo ya Japani mwaka 1945 ambayo wazungu waliiba kutokea Kongo, na madini mengine mengi sana ambayo sijayataja hapa. Lakini tuna mifugo, tuna ardhi nzuri ya kulima ambayo asilimia 90 ya udongo wake ni udongo wenye rutuba. Tuna mito, maziwa na bahari. Tuna mbuga za wanyama, tuna misitu mikubwa, tuna kahawa, tuna kokoa. Yaani Mwenyezi Mungu ametubariki kila kitu Afrika. Lakini viongozi wetu wako bize kukimbilia Ulaya na Marekani kuomba misaada. Hivi ndugu zanguni, je, nani katuloga sisi watu weusi? Kisa kuogopa kujitenga kama kisiwa ndio tukaribishe wahuni na majambazi waporaji wa mali za Afrika? Da. E Mungu, tunakuomba ikomboe Afrika. Viongozi wetu wafumbue macho, waache kukimbilia huko nje kuomba misaada wakati tuna kila kitu hapa kwetu. Afrika imeomba misaada kwa wazungu, haijaridhika. Sasa imeamua kujiuza na kujikabidhi mikononi mwa Wachina, watu wasiokuwa na hata chembe ya ubinadamu. Ni watu waliotumwa kulinunua bara la Afrika. Na viongozi Afrika mnajua kabisa, mnakaa madarakani miaka 10, lakini mnasaini mikataba na Mchina ya miaka 100, wakati mnajua wakati huo ninyi pia hamtakuwepo duniani. Ninyi ni viongozi wabaya, tena ni viongozi ambao hata Bwana wetu Yesu Kristo alisema ni viongozi vipofu wa vipofu, mnaowabebesha watu mizigo mizito ambayo hata kugusa kwa ncha kidole chenu hamuwezi. Soma Mathayo 23:4. Ndivyo walivyo hawa viongozi wetu, hawajali kuhusiana na mikataba mibovu ya hovyo itakayoharimu kizazi cha tatu mpaka cha nne. Wao wanajali kuhusiana na matumbo yao tu. Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi, utusaidie sisi watu weusi, utupe viongozi wenye roho ya ubaba ndani yao, sio hawa watumwa vibaraka wa mabeberu, kila kukicha kuliuza bara la Afrika, mara kwa mzungu, mara mchina. Amen.